Waua hawa hii waraia, nani atakaye kupongeza? Ndio ile nilikuwa nakwambia, huyu wanamuua leo kijana wanamuua kule Tegeta kule,
Huyu dereva wa TRA.
Matokeo yake nini? Matokeo ni zile chuki, ni jinsi ambavyo serikali imefanya vibaya. Imefanyaje vibaya? Huyu ameuliwa pale pale huko Tegeta, si ndio alikuliwa yule? Aliuliwa yule Babu Ali Kibao, sijui, si ndio? Aliuliwa huko huko. Hakuna kitu. Watu wamenya serikali tena mchana kweupe. Alafu huyu ameuliwa usiku. Uchunguzi umepatikana, mnasema tumepata watu kadhaa. Katikati ya watu wengi namna ile, ungepataje watu waliomuua?
So mfanya uchunguzi, hilo nalo lina tatizo baba askofu.
Na uchunguzi sasa, kwa nini ule wa mchana uchunguzi ukawia? Sijibu tu tit for tat.
Si vyombo bado vinaendelea.
Si tat for tat. Wewe huyu usiku jibu pale pale. Yule mchana jibu mpaka kesho alipo.
Unataka kusema nini?
Ninataka kusema wrong. Labda nitumie lugha hiyo kila mtu atafakari wrong. This is wrong. Huwezi ukafanya kazi ukasema namna huyu akiuawa ni mbwa. Hata mbwa wafugaji wenyewe kuna mbwa wanaofuga mbwa wao atakushtaki. Kwa nini huyu tumekimbia haraka haraka? Kwa nini?
Matukio lakini yanatofautiana. Tukio moja na tukio jingine upelelezi wake huwezi kufanana.
Hapana. Hapana. Kwa nini iwe haraka huyu umepata? Tulitegemea hata yule ingekuwa haraka. Hata kama ni wa kuguswa guswa basi wangeguswa pale. Wangeguswa kwa sababu watu walionekana. Sasa unajua kilichofanyika sasa ni watu wanapandwa hasira. Sasa hapo ndio basi tu waanze kuelewa kitu ambacho tulikuwa tunafundishwa, tunajenga madhara ya hasira na chuki. Leo zinaanza kupandwa hasira kwamba mtu yeyote sasa, wanajua watu msaada wao ni kelele. Kila mahali msaada wako ni kelele, kwamba sasa wananchi wana hasira. Sasa hasira hizi sio nzuri, sio nzuri. Na uwezo kuhubiri amani mahali ambapo kuna uongo watu yani hivyo ni hatari sana. Ni lazima watu waanze kujua kwamba jamani, tumefanya makosa. Hebu kama taifa turudi kwenye mstari.